Namba 1 tunakwenda kuianza safari siku ya hii leo, na kubwa zaidi tunawatazama hapa wawakilishi wetu kwa upande wa michuano ile ya kimataifa. Tunamzungumzia Yanga pamoja na Simba ambao mechi zao za awali wanazianzia ugenini. Je, kuanzia michezo yao ugenini hii inatija kwa upande wao? Uzuri tupo nao hapa wataalamu Oscar pamoja na Mpwa Tigana Lukinja. Swali la msingi, kuna faida Oscar ya kuanzia mechi za ugenini?
Kuna slight advantage na hii inaletwa na mchezo wa Kiafrika ambao unahitaji huo umekamilika nje ya uwanja. Bado kuna vitu vingi sana vya giza vinafanyika nje ya uwanja kwenye mpira wa Afrika, na ndio maana nasema kuna slight advantage. Lakini kwenye mchezo wa mpira wa miguu, yes, tunaonaga watu wanalalamika hapa, wamewekwa kwenye foleni kwa muda mrefu sana, watu wa hotelini wamefanyiwa vurugu, watu wamepata shida kwenye kutrain kwenye viwanja vya mazoezi kabla ya kwenda kucheza mechi yenyewe.
Vitu vya giza vipi Oscar, kwanza kabla hujaendelea? Okay.
Kwa hiyo kuna mazingaombwe mengi sana ambayo huwa yanafanyika kwa ajili ya kutoa favor tu kwa timu ambayo inacheza nyumbani.
Yanafanyika.
Kwa hiyo ukianza kucheza ugenini, maana yake kidogo inamtisha yule mwenyeji kwa sababu anafahamu mechi ya pili na yeye atakuja kwako. Kwa hiyo kama ataanza kwa ubaya, so kuna possibility ya kukutana na ubaya mwingine.
Yes.
Kwa hiyo ukianzia ugenini, yes, ukianzia ugenini kunakuwa kuna slight advantage, lakini msingi wa mchezo wa mpira wa miguu utabaki pale pale.
Kisasi.
Ukishakuwa na timu bora, una uwezo wa kushinda uwanja wowote, uanzie nyumbani, uanzie ugenini, una uwezo wa kupata matokeo mazuri.
Uanze ugenini.
Tunakumbuka Simba ya mwaka juzi ya kina Chris Mugalu, kina Rally Bwalya, kina
Yes.
Yes.
Louis Miquissone.
Ndio.
Ni Simba ambayo imekula alama nyingi sana wakiwa wako away.
Away, yeah.
Wamekwenda kucheza dhidi ya AS Vita, wakampasua mtu, wakarudi zao hapa na matokeo mazuri. Wamekwenda kucheza na El Merreikh, wamefanya vizuri wakiwa wako away, wakaja kushinda wakiwa wako nyumbani.
Al Merrikh.
Kwa hiyo haijalishi uko nyumbani au ugenini, cha kwanza lazima uwe na timu bora, lakini bado kuna sarakasi za mpira wa Afrika ambazo zinaweza zikakupa slight advantage ukianzia ugenini na kumaliza nyumbani.
Mpwa, bado kuna jambo ambalo kwangu naliona kwa upande wa hivi vilabu ni kama vinaweza vikawadumaza hivi, kwa sababu wanakwenda kuanzia ugenini, na siku zote tunasema mechi ambayo unaenda kuicheza ugenini na ile ambayo utaicheza nyumbani zinakuwa na mbinu mbili tofauti.
Nyumbani, ya. Naam.
Na hivi vilabu, hofu yangu na mashaka, pengine vinapoenda ugenini, najua attention kubwa itakuwa ni kwenda aidha kupata sare ama kurejea nyumbani wakiwa hawajaruhusu goli ili iweze kuingia kwenye nyavu zao. Kwa namna gani ambavyo wakielekea kwenye hiyo michezo na wakienda na hizo mentality zitakwenda kuwaathiri pia?
Yes, cha kwanza kuna utofauti wa kucheza kwenye makundi na kwenye mechi ya mtoano.
Okay.
Mechi ya mtoano ambayo ni moja tu, ile ina mpango mkakati, yani kila unachokiaddress ndio mkakati wako. Nikatafute kitu gani kule. Unaweza kuondoka na fikra za kwenda kupoteza, lakini sipoteze kwa kiwango kikubwa cha magoli, kwa sababu nikiwa nyumbani nitaweza kuja kupindua meza.
Kupata
Yes. Nakumbuka Simba na Kaizer Chiefs aliruhusu goli 4 kule.
Napigwa 4.
Yes, akaja akashinda yeye 3, lakini kwa sababu kuwa na discipline ugenini akawa hivyo. Sasa hapa ni mzunguko wa ligi. Kwa maana kwamba mechi 6 utalazimika kucheza nyumbani, mechi 6 utalazimika kucheza ugenini. Mechi tatu, tatu nyumbani, yes, na 3 za ugenini.
3 za nyumbani na 3 za ugenini. Ndio.
Kwenda nje, yani kupanga mkakati wa ujumla kwenye kundi kwamba mimi nje natafuta pointi ngapi. Oscar ametoa reference nzuri ambayo nani alianza nayo Simba. Alianza nao msimu wa mwaka 2000, mwaka majuzi, anaenda kumfunga AS Vita pale.
Ndio.
Kitaalam alikuwa ameshapata sare katika michezo yake yote mitatu ya away kwa sababu alishinda mchezo mmoja. Ilikuwa ni faida kubwa sana. Kwa hiyo katika mpango kazi ambao timu za Tanzania zitaondoka nao zaidi ni kwenye sare ya ugenini, na kama ambavyo imedokezwa Afrika, mechi haichezwi uwanjani tu, ina nje.
ndio. Inachezwa mpaka nje ya uwanja.
Kwa hiyo ukifanikiwa kupata sare ukarudi wewe ukamaliza nyumbani ni asilimia kubwa sana ya kufuzu. Kwa mfano Young Africans au Simba Sports, yeyote atakaoanza away akipata pointi moja akarejea nyumbani akatumia discipline ya hali ya juu kwenye uwanja wa nyumbani kushinda kwa asilimia 100, anakuwa na pointi 9 plus 1, pointi 10 huwezi kukosa nafasi kwenye kundi.
Na tukitazama pia hili hili Oscar, tumeshuhudia pia, achilia mbali wakati tumezungumza hapo mambo mengi ambayo yanafanyika kwenye hizi mechi za ugenini, tunafahamu namna ambavyo kunakuwa na vitu vingi vinaandaliwa. Kwanza kuna swala zima la kutumwa, pengine wawakilishi wanatoka hapa nyumbani Tanzania wanaenda huko Tunisia, wanaenda Guinea kwenda kutazama, je, wakiingia waingie na mbinu gani, waingie wakafanya vitu gani. Zile nazo Oscar huwa zinasaidia kabla ya mechi kuchezwa.
Hazisaidii. Kitu pekee ambacho kinasaidia huwa ni kuandaa logistics tu za namna gani timu itakaa, the hotel, accommodation, aina ya chakula, ili waweze kufanya maamuzi kama wataondoka na chakula kutoka hapa au wataenda kutumia chakula ambacho wanakikuta kule.
Okay.
Mengine ni sarakasi ambazo huwa hazina mpango wote, kwa sababu utatuma watu kwenye management kwenda kuangalia kwamba wameenda kushuhudia mechi ya wapinzani wao wa mechi ambayo inafuata, lakini haujamtuma kocha ambaye kimsingi angeweza kuangalia na akaenda kuona mambo ya kiufundi.
Mtu ufundi.
Kwa hiyo huwa ni propaganda tu ambazo huwa zinatengenezwa na sijawahi kuamini kama zinasaidia. Lakini tuna mifano mingine. Mwalimu alikuwa anakumbushia mechi ya Kaizer Chiefs ambayo tena good thing mimi nilisafiri na Simba.
Yes. Ah, okay.
Nilisafiri na Simba kwenda South Africa, watu wakapigwa miguu ya stuli kule. Baada ya kurudi nyumbani hapa wakatoka. Lakini kumbuka njia ambayo Young Africans amefuzu kwa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika this time ni Yanga ambaye hakushinda nyumbani.
Yes.
Na maneno yalikuwa mengi kwa sababu Young Africans anaonekana tangu kwenye Champions League alisuasua sana akiwa yuko nyumbani, akutana na ule kibonde kutoka Sudani akamfunga goli nyingi.
Ndio.
Zalan.
Baada ya hapo hatukumuona Yanga ambaye amekuwa na matokeo chanya kwa maana ya ushindi akiwa kwenye ardhi ya nyumbani, lakini aliqualify akiwa yuko away.
Ndio.
That's why nilisema kushinda, yes, ukiwa uko nyumbani kuna added advantage, lakini unahitaji kuwa na timu bora. Usipokuwa na timu bora, hata mechi zikicheza chumbani kwako utafungwa tu, kwa sababu hauna timu bora.
Haiwezi kusaidia.
Kwa hiyo kucheza nyumbani inaweza isisaidie. Simba misimu mitatu minne amewahi kutolewa kipindi fulani hivi kwenye season tatu za nyuma aliwahi kutolewa hapa nyumbani.
Yes.
Alikuwa na matokeo mazuri sana ugenini, akaja
Kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Jwaneng na
nyumbani,
Ndio.
Botswana wale Jwaneng.
yes, Jwaneng Galaxy, akafika hapa Simba akaondoshwa kwenye mechi ambayo alikuwa ameshinda away
Yes.
Yes.
na alipocheza mechi ya nyumbani akatangulia kuweza kupata uongozi, lakini Simba alipoteza. Ndio maana mchezo wa mpira wa miguu cha kwanza unahitaji kuwa na timu bora.
Timu bora.
Hivi vitu vingine vina supplement kikosi bora ambacho unacho.
Kimsingi hakuna faida ya moja kwa moja, yaani ukitazama msingi ule wenyewe kwa baadhi ya mifano ambayo tunaizungumzia hapa Mpwa, bado haupati logic ile ya moja kwa moja ya kwamba ukianzia ugenini inaweza ikawa nafuu kwako, then ukija nyumbani unaweza ukaenda kusawazisha mambo yakawa sawasawa, ingawa pia kwa wakati mwingine inaweza ikawa ni faida kwa sababu unapokuwa nyumbani una mashabiki wengi ambao wapo nyuma yako wanakusapoti, mnaingia uwanjani mkiwa na morali, mnaingia mkiwa mnajua kuna watu wengi ambao wamefika kwa ajili ya kuwasapoti. Kwa hiyo ukitazama kiundani wake zaidi na mechi ambazo hawa wawili wanakwenda kuzicheza Mpwa, bado hupati jibu la moja kwa moja.
Yani yes, kwenye fair competition, kwa maana mpira ulio huru wa kiushindani, huwezi kupata faida ya kucheza nyumbani au kucheza away kama huna kikosi bora. Yaani huna faida hiyo. Lakini kwenye magamu ya soka ambayo mwenzangu alikuwa anajaribu kuielezea, kwa mfano advancing team inayotangulia inajaribu kwenda kuepusha matatizo ambayo kwa ukanda wa Afrika yamekuwa yako too much. Kwa mfano umeshuka labda Cairo, unatakiwa kwenda kucheza mji wa Alexandria.
Ndio, ndio.
Au umeshuka Dar es Salaam tuseme, unatakiwa kwenda kucheza Mwanza. Yumkini ukaambiwa kwamba hakuna usafiri wa ndege kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, ambapo ni kilomita zaidi ya 1000. Maana yake mnatumia mbinu kutaka kuwachosha wageni, yes, ili mkanufaike kwenye mchezo.
Wapinzani wenu.
Sasa kama mnakuwa na kikosi ya timu iliyotangulia inakwenda kumanage yenyewe usafiri, kwa sababu itapata wajuani, imeripoti balozi ya nchi husika, imewasaidia logistics za hapa na pale, ni angalau. Lakini kwa kuwa asilimia kubwa ya mchezo wa mpira wa miguu kwa Afrika, hasa kwenye michuano yetu kama hii, mbinu za nje zina nafasi kubwa kuliko katika uwanja wenyewe. Maana yake ni lazima ukawa umejipanga.
Yeah.
Lakini ukiwa na timu bora haikusumbui kwenye maeneo yote. Unaweza kwenda kupata matokeo ukarudi ukacheza nyumbani kwako kwa discipline unaoitaka, kwa sababu umeona matokeo ya kwanza yalivyo, na hasa katika hatua kama hii. Hii bado nasisitiza ni ya target zaidi, kwamba tofauti na pressure inayokuwepo kwenye mechi za mtoano.
Ndio.
Mtoano mechi ya kwanza mara nyingi ndo inatoa dira ya mechi ya pili.
Ya mechi ya pili, yes. Hapo kwa mechi za mtoano, hizi za makundi angalau mna room ya kuweza kujipanga.
Yes, yani yes, za makundi nazo cha msingi zaidi ni kutafuta point. Kama ni ugenini basi tukaokote moja ambao tukija nyumbani tujumuishe na zile ambazo tutazipata tusogee somewhere.
So at least kwenye mechi za mtoano Mpwa, nikilipata jibu lako.
Mtoano ni mkakati zaidi kuliko ufundi, ubora.
Kuliko hizi za hatua za makundi.
Yes, yes.
Hivi vilabu visijifiche tu kwenye mgongo ya kwamba tunaanzia kwenye mechi za ugenini na mechi za ugenini zina advantage kwa sababu Sababu mnaenda huko kwenda kukusanya chochote kitu, alafu mkirudi nyumbani mnakuja kuongeza alama zingine ambazo zinaweza zikawasogeza kwenye hatua hizo za michuano ya kimataifa. Turejee sasa Oscar, tutazame uhalisia wa mechi zenyewe ambazo Simba na Yanga wanaenda kucheza. Yanga anaenda Tunisia, wakati Simba anaelekea kule Guinea dhidi ya Horoya, wakati Monastir dhidi ya Yanga.
Ndio, Horoya.
Ukitazama hizi mechi zenyewe Oscar, zinakupa taswira za hizi timu kwenda kufanya chochote kwenye michezo yao ya awali.
Yanga wana timu bora Tanzania kwa sasa. Na this is the time ambako tunatarajia kuona kitu cha kitofauti, kwa sababu ubora hauwezi ukawa domestically tu kwamba umeshinda FA, umeshinda taji la Premier League, imeonekana kuna performance ya hali ya juu, lakini tukikutest kimataifa tunaona unasuasua. Ukijaribu kutazama aina ya wachezaji ambao wamesajili ni watu ambao wanataka kuleta kitu cha kitofauti. Kina Fiston Mayele ni aina ya wachezaji ambao wanaweza kukupa mabao muda wowote. Tumemwona Stephane Aziz Ki last time akiwa na ASEC Mimosas, ni aina ya wachezaji ambao Yanga amewaleta kuja kuleta utofauti. So kiujumla inaweza ikawa mechi ngumu, pamoja na kuwa Yanga aliqualify kutokea kwenye ardhi huko huko kaskazini mwa Afrika, lakini Monastir ni moja kati ya timu ngeni kwenda kukutana nayo, ni very senior kwenye taifa la kwao. Continentally bado hawajawa na mafanikio makubwa sana, lakini pia Young Africans pamoja na ukubwa wao, nao pia tukizungumzia continental football, nao pia bado wana struggle.
Ndio. Wana struggle.
Sana.
Yaani Yanga ni mifano ya watu kama PSG, wanafanya uwekezaji mkubwa, lakini wakienda kwenye continental football bado wana struggle.
Inakuwa bado wana struggle, yes.
Ni kama Manchester City wanafanya uwekezaji mkubwa kwenye timu yao, wakienda kwenye continental football bado wana struggle.
Wana shida.
So locally wanaonekana wamewin kila kitu. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu. I'm sure kama ambavyo mpo anazungumza Nabi, cha msingi itakuwa ni kuto kupoteza. So Young Africans kama wakishindwa kushinda, walau wanaweza wakarudi nyumbani hata na alama moja. Kirudi na alama moja inaweza ikawa motivate kuelekea mechi yao ya pili, I think ni dhidi ya TP Mazembe
Yes.
Yes,
Yes.
ambao wataicheza nyumbani, wanaweza wakapata pa kupandia.
Zimbabwe.
Simba hawana timu bora kama ilivyo Young Africans msimu huu, lakini Simba amekuwa na historia ya kufanya vizuri kwenye michuano kama hii.
Msimu huu sure.
Ulaya utaweza kuwafananisha na hawajawahi kutoa ubingwa kwa huku kwetu, lakini ni kama Real Madrid, kuna muda wanaweza wasiwe na timu bora ambayo unaiona inashikika, yes, lakini wakienda kwenye continental football akili zimekuwa zina mindset zinajielekeza huko, wanakwenda kufanya vizuri.
Ina compete ndani. Michuano ya yes.
Good thing kutoka kwao ni kwamba wana wachezaji pia wazoefu. Tumekuwa tukitaja sana wachezaji wageni, lakini msingi mkubwa wa Simba na muhimili mkubwa huko kwa vijana wa Kitanzania.
Ndio.
Aishi Salum Manula amekuwa consistent kwenye kikosi cha Simba, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Jonas amekuwa dropped this time, lakini he has been there with consistency na vitu kama hivyo.
Yes. Mohamed Hussein sure. Yes. Yeah.
John Rafael Bocco, unaweza ukajaribu kutazama idadi ya dakika alizocheza, mechi alizocheza na
Wachezaji ambao
Na magoli.
wastani wa magoli ambayo amewafunga. Bado nakuashiria ni aina ya mchezaji ambaye kwenye mechi hizi ambazo unahitaji goli moja kuweza kuvuna alama tatu, anaweza akaofa kitu. Kwa hiyo mentality na mindset ya wachezaji wa Simba, yani Simba akishindwa kumake quarter finals tunaweza tukashangaa, kwa sababu ule ni kama uwanja wa nyumbani. Tunasubiri kuona namna gani Simba anaweza akatoka sasa kwenye robo finali na kuweza kuelekea kwenye nusu finali.
yeah, kwenye robo finali kutinga pengine nusu finali.
Yeah.
Oscar amezungumza vitu vingi akijaribu kuzidadavua na kutazama wigo mpana wa hizi Simba pamoja na Yanga wakati zinaelekea kwenye hiyo michuano ya kimataifa Mpwa, na amegusia kwa uzuri, na wakati anatazama hili kwa upande wa Simba Mpwa, tukirejea kwa uchache sana mechi ambayo amecheza kirafiki dhidi ya Al Hilal, unaweza ukaona kuna kaukomavu fulani hivi ambapo Simba ni kama yuko nacho hivi, hasa anapojua ya kwamba yupo kwenye mechi muhimu, yupo kwenye mechi ngumu na ana uwezo wa kuiamua kwa muda gani ambayo inaweza ikawa na faida kwa upande wake, kwa sababu dakika za jioni zile wanaenda kusare na kusawazisha ngome na kwenda kumalizika sare.
Naam. Naam.
Unaweza ukapata picha mpya ya namna kile ambacho Oscar amekizungumza hapa kuelekea kwenye hiyo michuano.
Yes. Yes, na yupo sahihi sana.
Yes.
Simba inapokuja michuano ya kimataifa mentality zao zina change.
Yeah.
Wanajua kwamba ushindani wa hapa ni mkubwa, lazima tujitume, tuongeze maarifa, tuongeze maeneo yote ya kiufundi na nini.
Yes.
Ndio maana wamekuwa wanafanya vizuri sana. Young Africans mara nyingine huwa wanaondoka na ile mentality ya kudominate ligi ya ndani kwenda nayo kimataifa.
Kwenye kimataifa, yes.
Wakati wachezaji wa ndani vile tofauti, wachezaji wa ndani bado nasisitiza toka dakika ya kwanza ya game mpaka ya mwisho Anaweza akawa anafanya kosa na kurudia kosa ndani ya mchezo.
Ni vitu viwili tofauti.
Ili hali katika level ya kimataifa huwezi kukutana na issue kama hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo lazima ujipime kutokana na level ya kimataifa ilivyo. Sasa kinachoweza kufanyika kwa sasa kwa upande wa Young Africans na wenyewe ni ku change mind yao kwamba tunaenda kwenye ushindani wa level nyingine, lazima akili yetu na tuiweke huko.
Tofauti.
Tukirejea kwenye swali kuhusiana na Simba Sports na El Hilal waliocheza majuzi, ilikuwa given kwamba Simba lazima atapata goli kutokana na aina ya wachezaji alionao. Ndio maana hata alipokuwa yuko nyuma kwa bao moja bado alikuwa na possibility kubwa ya kusawazisha, lakini opponent wake ambayo maybe alikuwa chini ya Simba alitumia ile wanasema kumchinja kobe timing, kutangulia yeye kupata goli likafanya mbinu ya pili ya timu iathirike.
Okay.
Lakini angalia wachezaji waliokuwa nje ambao ndio walikuja kubadili sura ya mchezo.
Kubadilisha mchezo.
Kwa hiyo mwalimu alianzisha wachezaji wa kwanza akiwa na plan B kwamba kama nitawakosa katika kushinda basi nikapate hata sare. Ndio maana aliweza kufanya hivyo, na inaweza kutoa sura nzuri ya kimkakati kwenye mchezo wa away kwamba mwalimu anaweza kuwa na plani ya kwanza na plani ya pili.
Sawa. Nimalizie hapo hapo kwako Mpwa. Tunazipa nafasi za hizi timu kutoboa kwenye hatua ya makundi.
Yes, wakichanga karata zao vyema wana nafasi, wote wawili wana nafasi ya kutoboa.
Wote wawili. Oscar?
Yes, watu wote wawili wanaweza wakavuka na kwenda kwenye hatua ya robo finali kama ambavyo nilizungumza. Tunasubiri kuona pia mwendelezo wa Simba.
Ndio.
Kikosi cha Simba kina wachezaji wengi senior, na wanasema kwenye mpira wa kisasa mpira unachezwa zaidi kwenye akili kuliko kwenye miguu.
Yes.
Kwa hiyo unahitaji watu ambao akili zao zinaweza zikafanya maamuzi ya haraka. Unapokuwa na watu kama kina Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, they are used kwenye hiyo michuano mikubwa, na hapa ndiko ambako tofauti inakuja. Ukitazama ubora wa miguu na kikosi kwa ujumla, bado Yanga yuko bora kuliko Simba, lakini mental strength na hasa kwenye michuano mikubwa bado Simba na added advantage kuliko Young Africans.
Kuliko Simba, okay.
So tuna expect kuona hii new injection ya wachezaji ambao Yanga wameifanya inaweza ikaenda kubadilisha pia wale ambao walikuwepo, na tukaona Yanga wanatupa kitu cha kitofauti.
Kitu cha kutoa.
So I think this time tunaweza tukapata timu zote mbili zikasogea na kwenda kwenye hatua ya robo finali.
Kila la heri na kubwa zaidi tumetazama hapo kwa upande wa Simba pamoja na Yanga kuanzia mechi zao za ugenini itakuwa na faida kwa upande wao, imezungumzwa hapa, lakini kubwa zaidi karata ikitupwa kwa timu zote mbili kuvuka kwenye hatua ya makundi kuelekea kwenye hatua ya robo fainali. Leo angalau tupo na msimamo mmoja pande zote mbili. Zimezungumza lugha moja angalau mpaka tunatoka kwenye namba 10 tupo imara.
Tuko vizuri
Naona hii safari ya namba 10 itamalizika vizuri mpaka saa 9.
na nadhani imalizwe na Coca-Cola yani.
Na Coca-Cola.
Sawa, sisi tukajipatia zetu Coca-Cola wakati tunaifunga Kick Off namba 1 siku ya leo na tunaenda mapumziko. Tukirejea hapa Kick Off namba 2 inafuata. Esther Maongezi, Oscar Mpwa, Tigana Lukinja. Tumekuwa na wewe na endelea kubaki nasi mpaka 9 kamili. Safari hii inakwenda kumalizika.